Vuta ni kuvute leo Machi 17 mwaka 2018 imetokea katika eneo la Tabata Matumbi C jijini Dar es Salaam baada ya wananchi wa eneo hilo kuhoji uhalali wa ujenzi wa kalavati kwenye mtaro wa maji unaotoka Tabata Mawenzi kupitia eneo hilo na kupeleka maji katika mkondo mkubwa wa mto Msimbazi. Wananchi hao wameiambia MCL Digital kuwa kujengwa kwa karavati hilo kwenye mtaro huo wa maji taka kunahatarisha maisha yao, kwani eneo hilo mara nyingi limekuwa likikumbwa na mafuriko.
Tushakuja kuleta mashtaka hapa kuhusu mfereji, lakini hakuna lolote tunachofanyiwa, kwa sababu kila ukija hapa tunaambiwa huyu mtu ni mtu wa serikali, yeye ana uwezo wa kujenga na hawezi kufanya jambo lolote kwa sababu yeye ni mwongozi wa serikali. Kwa hiyo ina maana kwa sababu kama yeye ni kiongozi wa serikali, wengine tuumie. Tunaomba ina maana wakubwa waliopo juu waje kutuangalia juu ya tatizo hili, kwa sababu mwaka wa majuzi yalitokea mafuriko, serikali walikuja yote ilisimama hapa, tulifunga barabara, lakini sasa hivi hatutaki kufunga barabara kwa sababu tunataka tufanye kazi.
Maji yanapokuja yanakuwa mengi sana, kwa sababu huu mkondo unatoka mbali sana, maeneo ya juu Mawenzi, unapitia Tabata, mifereji midogo midogo yote imeunganishwa kuja huku. Kwa hiyo maji yanapokuja mengi, yanakuja mengi, mvua mfululizo, yale maji yanajaa, kisha yanarudi nyuma, yanaenda kwenye nyumba za watu. Sisi tutafanyaje endapo yeye hapa ataziba, ataweka hilo karavati? Kwa sababu wakati mwingine yanakuja mamiti makubwa makubwa, yanatakiwa watu waingie kwenda kuzibua, na yeye akiwa amefunika, nani ataingia ndani ya karavati kwenda kuzibua? Hilo ndio tatizo letu na ombi letu.
Mfereji unapitia hapo, maji yanatoka huko mengi sana ndo yanapitia hapa. Kwa maana yanapita hapa anaenda kule. Kwa maana sisi wananchi hatuna taarifa na ujenzi wa hapa, wala tuelewi. Mwenyekiti hakutueleza kitu wala nini. Maji yanatoka huko lelini mengi sana yanapita hapa.
Mafuriko akija, sisi hatuna imani na mfereji, hatuna taarifa yoyote wananchi.
Wala hatujui unajengwaje.
Na unajengwaje na hatuna nini? Tunawaita diwani, tumemwambia leo, anasema yuko Mbeya diwani.
Mwenyekiti hana ushirikiano na sisi.
Sasa tutaishi vipi?
Maji yanatuingilia sisi na watoto na nini, nyumba zote zinajaa maji. Tunakuwa tunaishi katika mazingira hatarishi, tunaweza tukapoteza watoto. Kwa mfano mvua ikinyesha usiku, hatuwezi kuokoa kitu wala watoto hatuwezi kuwaokoa.
MCL Digital imetembelea mfereji huo hadi eneo ambalo maji huingia kutoka Tabata Segerea na Mawenzi, na hapa wakazi wa eneo hilo wakatuma salamu kwa Rais John Pombe Magufuli na mkuu wa mkoa Paul Makonda wakiomba kusikilizwa kwa kero yao.
Mimi naitwa Maria Morisi, mkazi wa Tabata. Huu mtaro tunalalamika kwa huu mtaro, huu mtaro umeanzia mbali, umetokea huko Mawenzi, Segerea huko kuja mpaka huku. Kwa hivyo yeye anapoziba kule karavati, haya maji hayawezi yakapita. Mvua tu imenyesha hivi karibuni mwezi wa kwanza, maji yamefurika mpaka majumbani, watu hata pa kukimbilia hatuna. Ni mvua ya hii siku moja tu. Je, na hii masika inayokuja na mvua kila siku inanyesha kipindi cha masika. Je, kama itanyesha usiku na lile karavati pale limeziba, tutakimbiaje? Na watoto tutawatoaje? Kwa sababu serikali tuliokuwa nao sasa hivi inatenda haki. Na kama inatenda haki, ituangalie na sisi swala hili. Yupo Makonda mtetezi wa wanyonge, yuko Makonda mtetezi ambaye watu ambaye maskini, na kama anatufahamu sisi ni maskini na sisi ni watu wake, na Magufuli sisi ndio tuliomchagua, wananchi wake tumemchagua kwa kishindo. Angalia hili swala, kwa sababu sisi yule mama anatumia pesa, mtu anajifanya mwenye pesa.
Anayetengeneza hiyo ile eneo anasema yuko manispaa, tena ni mkubwa uko halmashauri. Je, kwa sababu yuko halmashauri tunafanyaje? Si wanyonge? Atuzibe mfereji kwa sababu yeye yuko halmashauri? Sio haki. Sio haki kabisa. Sababu tunataka haki hapa itendeke.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa alipotafutwa ili kutoa majibu ya ujenzi huo hakupatikana. Kadhalika mafundi waliokuwa wakiendelea na ujenzi huo walipoulizwa kuhusu msimamizi mkuu wa ujenzi huo walikataa kusema chochote. Kilio cha wananchi wa Matumbi C ni kusimamishwa kwa ujenzi wa karavati hilo ili kupisha mazungumzo kati ya mmiliki wa eneo hilo na wananchi hao ili kupata mwafaka wa namna bora ya ujenzi wa karavati hilo. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.